Wa Faraja TV Online, tuko katika mitaa ya Rebu. Tumekuja kwa ajili ya kuweza kukufahamisha ni kipi ambacho kinaweza kuendelea hapa kwa mzee wetu ambaye tayari ameweza kuwa mbunifu wa kuweza kutengeneza majiko ya kuokoa budget, kwa sababu tukiangalia kwamba wamama wengi wamekuwa wakihangaika kutumia kuni, mkaa, lakini haya majiko ni ya kisasa zaidi, yanatumia, atatueleza. Nisiongee vingi sana. Jina langu naitwa Nyambili Yohana, lakini pia nyuma ya kamera ninaye Geoffrey Magesa. Bana, twende moja kwa moja aweze kutuelezea kipi ambacho ameweza kufikisha, ameweza kutengeneza na mpaka kufikia hapa.
Sasa majiko haya, mimi ni Saidi Ibrahimu.
Utaanza kwa kujitambulisha majina,
Majiko haya nilitengeneza kwa akili zangu kwa kuzaliwa, nikasema kwamba hii nilitengeneze tufanye haraka haraka tuone chakula chetu kitakuwa haraka.
labda pengine ilianzaje, idea hii ilitokea wapi?
Hii jiko hili kwanza tulianzia Bukoba. Tukaanzia Bukoba tukauzauza, mashine zikakosa. Tukaviacha. Sasa tukaja hapa tukaona mashine zetu zitaonekana. Tukaipata. Kila mashine ni 5,000 5,000. Tukasema tutanunua tu. Sasa tukaanza kubunifu.
Labda pengine muundo wa hili jiko ni muundo gani? Labda uelezee mtazamaji aweze kuelewa kwamba ikoje.
Sasa muundo huu.
Labda unaweza uka
Chuma. Muundo huu tunatengeneza kwenye kopo la rangi. Rangi hii ya kupiga milango. Tukaweka tukatengeneza huu mlango huu. Unauona? Sasa ndani tukaweka mashine. Ni hapa.
Ndio.
Unaiona? Sasa hii ndiye inapuliza mawe haya kokoto ziwake kama mkaa.
Labda pengine ni mashine gani?
Hii mashine ndani ni mota.
Mota ambayo labda pengine ni zile mota tunazozijua za baiskeli au mota
Mota zile zinatoka kwenye deki ya CD. Na ukimaliza hapo unachukua betri ya hiyo ya sola au betri tatu.
wadogo tu.
Leta hiyo. Ninatumia hii lakini hii ni kubwa sana. Na kadogo kale kana kufanyia kazi.
Kanaweza uwezo wa kuweza kuwasha.
Kana uwezo wa kuchukua mashini yetu hii. Yaani mashini hii ni betri ni paundi 5. Volti 5 mashine hii. Inatumia volti 5.
Labda pengine ni betri hizi tu ndogo na kubwa au kuna
Ndogo na kubwa na umeme inafanya kazi. Labda kufanya kazi kwa umeme tunatumia, nipe mashine hapa.
inafanya kazi.
Tunatumia chaja yetu. Na unaikata mdomo. Na
Unakata huu.
ukimaliza kukata mdomo, wewe unaweka kwenye umeme. Unafunga hapa na hapa. Hapo unaweka karatasi kusudi visigusane. Unachomeka kwenye umeme. Na ukimaliza kuweka kwenye umeme, hapo unawasha switch. Unakaka moto kama jiko letu la kawaida. Unaweka karatasi, giza, unakoka moto. Na ukimaliza kukoka moto, wewe funua mlango huu.
Kwa labda pengine bila huu mlango haiwezi
Yaani ikichemka mlango, Bila mlango huwezi kupika chakula. Moto ni mwingi sana. Moto ni mwingi sana. Labda kwa kutumia moto wako ni kuzuia hapa. Ukija hapo, hapo umepunguza. Ukiziba hapa, ni kupika mchele, ni kupika mboga, kila chochote. Hailizimiki. Labda ukimaliza kuzima kule switch, hapo umezima jiko letu.
kwa kutumia umeme.
Kwa kutumia umeme.
Kwa kutumia betri unatoa.
Kwa kutumia betri. Na yenyewe unafanya hivyo. Ukimaliza kufungua hapa, tayari moto umeisha.
Labda pengine mzee wangu, tunaweza tukaona sasa mfano kwamba tunafanya moja hatua moja hadi nyingine mpaka pale moto unavyoweza kuwaka. Tunaweza tukafanya.
Hakuna tatizo.
Sawa.
Niletee mkaa hapa hapa.
Mpateni na kiti mzee aweze kukaa basi.
Angalia sasa hapa. Nataka haina asi.
Mtazamaji wa Faraja TV, tukiwa ya okay.
Haina asi na chanya.
Tayari mzee wetu anatuonyesha sasa ni jinsi gani majiko haya ya kisasa yanapotumika na wanatumiaje, yanatumia nini. Anatuelekeza njia moja hadi nyingine.
Yanatumia kokoto hii.
Twende tukaangalie.
Na vipande vya matofali.
Inatumia nini mzee wangu?
Kokoto hizi na vipande vya matofali unapiga piga inalingana hivi.
Kidogo kidogo.
Zinalingana hivi. Ukimaliza kulingana hivi, wewe unapanga hapa hapa. Unashika chenga zetu. Unamimina hapa juu.
Kidogo tu.
Na haya kokoto ni ndogo hivi. Haya, tafuta kibiriti hapo.
Kwa hiyo unahakikisha umejaza hivyo.
Unajaza hivi. Ndio ukimaliza kujaza hapa, sasa unakoka kama jiko lingine la kawaida, unaweka mkaa.
Na je, kwa kiwango hiki?
Leta mkaa pale, hakuna mkaa.
Kwa kiwango hiki sasa, unaweza ukapika mpaka ukamaliza chakula chako chote au
Sasa hivi. Ikipunguka kidogo, unachukua chenga zako hizi, unaongezea hapo kidogo.
hizi chenga zikipungua unaongeza.
Sio nyingi, unaongezea hapo kidogo.
Unaongeza kidogo.
Sasa wewe unaona hapa nimefunga wapi? Nimefunga huku. Sasa hapo ukimaliza kuweka moto, unaleta hii.
Unafunga na hapo.
Angalia hapa sasa. Unaweka?
Sawa. Kwa hiyo tayari hii mota inazunguka.
Sasa hii mota, ngoja nikutolee uone. Shika hapo uone. Hapo juu, hapo juu.
Kuna upepo.
Kuna upepo. Sasa upepo huo ndio unapuliza mapande haya makokoto ya mawe yakae na moto kali kabisa.
Ndio unawasha.
Unaona hapo? Hapo tumeweka moto.
Umeweka moto.
Sasa subiri dakika 5 tu au 3. Utapata moto hapa. Moto umeanza sasa, unamsikia? Umeanza kulipuka. Subiri kidogo uje uone. Ngoja nifunge. Unamsikia?
Tumika sasa hii
Sasa hapo tunausubiri dakika 5 tu.
dakika 5.
Uje uone sasa.
Kwa hiyo baada ya dakika 5
Yaani utaanzia chini kule. Hapa utawaka unasema ziba, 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 ziba. Moto ni mwingi sana, ziba.
Labda pengine kipindi tunasubiria hizo dakika 5, labda pengine tujue ni nini ambacho kilikusukuma sasa mpaka kuweza kuanzisha haya majiko.
Sasa haya majiko tuliona mkaa unaenda sana. Na mkaa wanahusika kusema kwamba wamekata miti.
Mike, Mike.
Sasa tunachukua magunzi.
Weka maiki.
Tunasika magunzi ya mahindi.
Ndio.
Yale ya koboa. Unapanga hapo chini hapo. Unayachoma. Ukimaliza kuyachoma yale magunzi ya mahindi, Unayazima na moto. Wewe piga magunzi yale. Mimine hapa. Yaani tunataka tumimine hapa juu. Ukimaliza kumimina hapa juu, Utapika kama chenga hizi.
Labda pengine kuanzisha majiko haya, labda pengine kwa siku unatengeneza majiko mangapi? Na mwitikio wa
Kwa siku nikiwa na bidhaa vizuri, kwa siku naweza kutengeneza majiko kama 4 majiko.
Majiko 4. Na kila jiko linagharimu kiasi gani?
Kila siku. Hili jiko linaanzia 35.
35,000.
Mwisho 30.
Na yanaitwa majiko gani?
Haya ni majiko sanifu, sijajua jina lake.
Kwa hiyo wewe unayaita majiko sanifu.
Majiko sanifu.
Na mwitikio wa watu ukoje mpaka sasa hivi?
Na kweli watu akichukua anapenda.
Na wanarudisha majibu
Yaani majibu nimeshapata sana hapa. Na jiko hili alipochukua hajarudisha.
kwamba linaleta shida au nini? Hajawahi sema.
Halina shida yoyote, halina madhara yoyote yale. Alilipuki. Maji yanamwagika huku na huku, gesi inamwagika, maji inalipuka. Lakini hii ikimwagika, labda uzime ulete nani, dumu, uweke hapo mwage, basi izimike. Lakini halina madhara.
Halina madhara.
Halina madhara.
Tunasubiri hizo dakika 5.
Subiri kidogo uone.
Subiri kidogo uone.
Kwa hiyo hata kama mtu ana betri dogo la hii na yenyewe inawezekana.
Nakwambia nakiwa kadogo hivi, kadogo kale. Kale keupe kadogo.
Na sola anaweza akatumia pia.
Aha, sasa kwa sora wewe usiwe na shida. Unafunga na hapa hapa na hapa kwa betri.
Kwa betri tu hata kama usipotumia sola.
Yaani wewe tumia betri, sore naingiza kwenye betri hii, Wewe unapika chakula kule. Unatafuta waya nyingine unaongezea hapa. Hapa tulituweka kwamba waoniepo. Sasa ikimalizikia hapo ukasema mimi nataka nichukue waya kwenye jiko kule, mimi nakufungia hapa.
Kwa hiyo labda pengine mteja wako amekuja na anahitaji uende ukamuongezee hizi kamba, maana hizi kamba ni fupi.
Naunga waya.
Ukamuongezee kamba umuunganishie, uko tayari kwenda na kufika.
Tunaenda pamoja sasa. Niko tunaenda pamoja. Ninamfungia. Ni maisha ifunga mengi.
Kuna gharama nyingine yoyote ambayo inaongezeka au ni kazi?
Hakuna gharama, mimi ananichukua kwa jiko lake, nimfungie vitu vyake nimalize, nitoke. Niache nimwachie moto, nimeamuia bwana yeye. Punguza moto saizi, punguza moto saizi, ongeza moto saizi, namuelekeza. Nikimaliza hapo, hapo namwachia jiko lake.
Na je, majiko hayo unaweza kuyatoa kwa mkopo au ni cash?
Kwa mkopo naweza kuyatoa, ninamjua. Na sasa hivi wameisha nitoa jiko moja kwa mkopo. Sijamuona, akanidanganya. Akasema nitarudi, sijamuona. Na sijui ni wapi. Yaani kwa roho yangu nzuri nilitoa jiko moja, nikasema haya chukua, utaniletea hela. Lakini hajaleta. Sasa hivi nimeona sitarudia na tena.
Labda pengine sasa katika habari hii inaweza kwenda kuonekana sehemu nyingi. Labda pengine unaiomba nini sasa serikali katika matumizi haya ya majiko?
Aha, labda wa mafundi anayochomelea haya ndio wanatusumbua sana. Unamchukulia hela kasi kabisa, Lakini anakupiga tarehe. Na unamchukulia kwamba ni tengeneze hili mimi niweke mashine yangu, lakini anakupiga tarehe kila dakika.
Labda pengine sasa ungependa nini ufanyiwe na serikali ili kuweza kukuza mtaji wako?
Yaani kukuza mtaji hapa nikipata mradi wa kumkopa, Nikaongezea majiko kutoka hapa mpaka kule. Kweli itakuwa furaha. Itakuwa furaha. Hapa watu nawapunguzia nani matumizi. Nawapunguzia matumizi. Na unaona umeanza huku chini.
Ya, tunasubiri dakika 5. Dakika 5.
Unaanza huku chini. Unaona umekuja sasa hivi.
Ngoja uwake ili kusudi mtazamaji wa Faraja TV ambaye tayari akifuatilia kipindi hiki aweze kuona, je, ni kweli moto huu umetoka?
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hiki ndo kinapunguza sasa.
Kinapunguza. Ndio switch yetu ya hiyo. Hiyo ndio switch sasa. Kama ya gesi. Kuona umezidi nguvu, wewe unaziba. Unateremka mpaka chini.
Kwa na hivi vidude
Ukiona yeye ngoja niweke katikati, unaweka kama wako. Ukiziba unakuwa wa kawaida kama mkaa wa kwetu wa kupika mboga nini kila kitu, unawaka kawaida.
na labda pengine hivi vidude mnatengenezea material gani?
Material ni mabati ya kawaida ya kujenga nyumba. Wakijenga nyumba wakamaliza, tukapata vipande vile, tunatoa hivi vya hapa na mashini yetu ya hapa ya ndani.
Na
Basi.
kwa hivi ni vile vikopo vya rangi.
Ni makopo ya rangi haya. Ai, ni makopo ya rangi. Unakuja hapo. Unakuja. Subiri kidogo, dakika 5 tu. Uje uone moto huko hapo. Unaona mimi nikimaliza kuka hapa.
Labda changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika kazi yako hii?
Madumu na sijapata changamoto. Sijapata changamoto. Bado sijapata changamoto.
Na ina muda gani tangia umeianza?
Humu muda ni mdogo. Mdogo. Kama miezi mitatu.
Kama miezi mingapi? Miezi 5. Ndio hapa.
Na ni kweli nimeisha uza.
Unakuja, unaona hapa?
Unaona?
Wewe subiri kidogo ujue. Bado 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 hapo bado hapo bado hapo bado. Yaani utawaka utasema huu ni moto ni nini huu? Bado unaona unawazia chini kwenye mawe. Hautoki juu. Unaanzia chini kwenye mawe huku kwenye mawe mpaka unapanda unaona? Umeanza sasa. Bado bado hapo, yani hapo ni mchezo hapo. Haujalipuka kusema huu ni moto. Bado.
Huu huku tena.
Unaona? Bado. Sasa hapa tuko kwenye jua. Ukienda kwenye kamburi vizuri sana, unaona moto huko hapa. Unaona?
Kwa hiyo tuhamishe jiko letu tupeleke.
Sasa hapa umeanza sasa.
Moto unaonekana?
Haujaonekana. Haujaonekana. Tuko kwenye jua. Lakini ungeenda pale pale ungeona moto unaanza sasa. Hapa bado. Unaona? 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 Sasa mawe yameanza sasa kushika vizuri sana. Hizi ni kokoto.
Kokoto.
Kokoto za mawe. Kokoto za mawe. Unaona? Basi sasa umeanza sasa, umelipuka hapa sasa, unakuja hapa. Na sasa hapo bado. Bado nimekwambia dakika 5 hazijafika. Sasa kuja kumaliza dakika 5 ni moto kujaa jazana hapa. Kuweka sufuria ukasema ngoja nipunguze sasa. Ngoja. Unaona?
Oi. Mami.
Bado.
Na tunaangalia mtazamaji wa Faraja TV, tayari moto unaanza kutoka kuanzia chini na kupanda juu.
Unaanzia chini huko.
Kama mzee wetu alivyosema ametupatia dakika 5. Lakini pengine mzee wangu, ujuzi huu tangia ulivyovumbua kuhusiana na kokoto kuweza kutengeneza moto katika majiko haya kuokoa mkaa, labda pengine ushaimfundisha mtu yoyote ujuzi wako?
Bado hazijafika. Eh. Sawa. Bado sijafundisha mtu, nimfundisha mtu mmoja anakaa hapo, mtoto wa kaka yangu.
Ulimfundisha mtu mmoja,
Mtoto wa kaka yangu.
mtoto wa kakako, na ameelewa. Hebu tupatie kidogo.
Na ameelewa vizuri sana na mwenyewe ameanza kuuza, labda mashine hizi bado hajazitengeneza vizuri kama mimi. Zinamsumbua sumbua.
Kwa hiyo labda ukamsimamisha kuendelea.
Hapo nikamsimamisha.
Kwa nini? Labda kuna nini ambacho
Kwa ujuzi wake, kwa maneno mengi. Nikamsimamisha hapo nikasema tengeneza vya kwako hapo na mimi nitengeneze vya kwangu. Lakini mashine hizo sasa hivi zinamsumbua sana. Sio imara kama za kwangu.
mwanzoni ulisema kwamba jiko hili una uwezo wa kuyaunganisha hata majiko matatu.
Huo uwezo ninao. Huo uwezo ninao.
Labda pengine utatumia nini sasa kuweza kuyaunganisha?
Naweza kutengeneza majiko mawili haya yetu matatu. Ikawa mashine hii.
Moja.
Ikakufanyia kazi kwenye betri kubwa.
Inakuwa mashine sasa ni mota ya hivyo au inakuwa ni mota kubwa?
Yaani naweza na hizi na haya majiko naweza kuunga hapa waya tu zote tatu. Zikafanya kwenye betri moja.
Moja.
Ukapika hapa, ukapika hapa, ukapika hapa. Kwenye betri moja kwa utaalamu wangu.
Basi
Yaani hapa
natamani na mimi siku moja nije nijifunze.
Hakuna tatizo ukija, mimi sina shida.
Kuna gharama yoyote?
Sina roho mbaya.
Kuna gharama yoyote?
Gharama ipo. Mwalimu afundishi.
Sasa mimi tunanifundisha tu kama mtoto wako. Nilikusudi mimi nikawafundisha.
Na kaposa unanipa kidogo. Hapa ninakupa
Sasa unafuu wa mashine hii ni gani?
unafuu wake.
Majiko kama hivi.
Aha, unafuu wake. Ni kutumia matumizi madogo. Mkaa utakuja kukimbia. Lakini sisi tunatafuta magunzi. Gunzi ya mahindi. Unaichoma, ukimaliza kuichoma ikachemka vizuri, ifunike na udongo. Ukimaliza kuifunika na udongo, piga piga yale yaliyoungua, mwagilia kwenye kokoto zetu. Ukimaliza kama jiko lingine,
Na kokoto ni za kawaida.
kokoto za mawe hizi zetu unaiona wanaojengeza nyumba.
Wewe moto, yaani kwa mfano moto mzima unatokea kwenye betri pale au unatokea wapi?
Aha. Sasa mashini yetu hii ndiye napiga mawe moto usizimike. Ukitaka kulimaliza ujanja, wewe fungua hapa tayari, au zima kwenye umeme hapo nimetulia.
Aliwahi.
Yaani hilo jiko linaonekana kama linatumia umeme.
Linatumia umeme.
Na kwa umeme linatumia kazi, unatumia chaja yetu hii.
Unafunga hapa, unaweka karatasi kusudi visigusane. Unafunga hapa na hapa. Wewe weka kwenye ukuta, haina shida, haitapiga.
Unganisha wapi?
Koka moto hapa, huyu ameona. Koka moto hapa kawaida kama jiko lingine. Wewe washa switch. Washa switch pale. Uje uone moto unayotoka hapa. Unaona?
Kwa hiyo nikichomoa pale moto utapungua hapa.
Moto
Basi tayari umezima. Hapo umezima. Hapo umelimaliza, yani alimaliza dakika 5 kuzima.
Hamna.
Lakini ukiliwacha hapo hivyo hivyo, ukaziba mlango, moto utakaa pale pale mpaka jioni.
Tena utaizima pale pale.
mlango wake huu hapa. Huu ni mlango wake.
Hii ni mlango wake.
Hiyo ndio switch yetu ya kuzima kama mzungu.
Kisha weka hapa.
Ya kutuliza moto. Ya kutuliza moto.
Hiyo ndio switch.
Ndio switch yetu hii. Unaiona? Wengine walijaribisha kule chini wakashindwa. Wakashindwa wakakimbia. Sasa hivi siwaoni. Wakashindwa. Sijui watu waliwafanya fanyaje. Wakasema hapa tutaweza. Na kweli walikuwa wanakuja hapa wanaangalia na sisi nikamnyima akili. Nikasema utaangalia utachoka.
Kwa ukaacha kuwapa ujuzi.
Wewe utaangalia utachoka. Na kweli wakajaribisha kidogo ikawasinda.
Na maana kwamba feni ndio inawasha moto.
Hapa ni majiwe haya. Ni kokoto. Labda mimi niwaambie hivi.
Na hii mashine ukitaka kuunganisha mtambo ingia kwako.
Kokoto hizi ukianza kupika, Usitoke kwenda mbali.
Kwa sababu ni moto unakuwa ni mkali.
Ndio tunasema vipande vya matofali na moto wa kawaida. Lakini jiwe likimaliza kushika pa, basi jua kwamba hapo alirudi nyuma.
Lakini kokoto.
Alirudi nyuma.
Lakini sasa hizi kokoto ukishamaliza kupika unamwaga, unazima tu.
Unamwaga.
Kwa kesho tena una uwezo wa kuzifanyia kazi tena.
Unamwaga pale, zinamaliza kupoa, Unazitoa pale, unarudisha mle.
Unatunza.
Mawe yanapunguka.
Hapana.
Ni miaka na miaka.
Kabisa.
Labda matofali ni miezi 6. Hapo umeshaungua kabisa kwa moto ule.
Lakini kwa kokoto hizi
Kwa kokoto ni miaka na miaka. Wewe unamwaga chini, unatoa vumbi, unamaliza, unaweka kokoto zako. Unaweka chenga basi ya.
Na hili jiko la thamani ya shilingi ngapi sasa?
umesema
Hili jiko linaanzia 35.
55.
Mwisho 30.
Na hii mashine ikiharibika
Hiyo mashini ikiharibika mimi nakupa ya bure. Lakini mimi nina uhakika. Ninakupa ya bure.
na inadumu kiasi
Unakuja na kopo lako hili bwana, mashini yangu Kwa hiyo ni bure.
ni bure.
Lakini mimi nina uhakika ninakufanyia kazi. Na wengi wameshanunua hapa hapa. Hawajarudisha kopo.
Hawajarudisha.
Hawajarudisha kopo. Kuona kwamba hii imeharibika. Labda mtoto akishika mkono akachokonoa kule. Hapo nimebanduka, sikia juhudi, sikia bundi yangu nikaweka. Haya chukua jiko lako. Lakini alipika
Labda pengine umesema unaitwa mzee nani?
Saidi Ibrahim.
Mtazamaji wa Faraja TV Online, tuko kwa mzee Saidi ambaye anatengeneza majiko haya. Alitupa dakika 5 moto huu unawaka. Na ni kweli mpaka kufikia sasa moto huu umewaka vizuri, una uwezo wa kupika chakula cha aina yoyote ile. Kwa ni vitu ambavyo kwa kweli vinashangaza. Watu hawa wa ujuzi kama hivi wapo wengi, na kikubwa zaidi ni sapoti ambayo wanaihitaji. Kama pengine labda pengine serikali ikiona hivyo basi iweze kumsapoti kwa baadhi ya vifaa ili kusudi aweze kutengeneza majiko mengi. Kwa siku anaweza kutengeneza majiko 5, lakini anatamani kutengeneza majiko hadi 20 kwa siku moja. Baba, pengine tulizime sasa jiko letu ili kusudi watu waone namna gani ya kuweza kulizima hili jiko.
Asante sana. Hapo nimechomoa waya. Subiri kidogo utaona. Kwenye dakika 3. Hapo ujanja umeisha hapo sasa. Ujanja wa jiko hili umeisha.
Kwa tayari umeshachomoa nyaya.
Yaani ukimaliza kuzima kwenye umeme hapo toka kwenye jiko lako uende ufanye mengine. Dakika 3 limeisha poa lote.
Kwa kweli jamani, mimi naitwa Gambio Mwita Muhini, naishi mtaa wa Mbiru, kata ya Nkende. Na nilikuwa naomba serikali huyu mzee imsaidie apate mwelekeo zaidi wa kupata ujuzi zaidi.
Ndio tujue kwamba hata sisi huko Tarime tumeweza kubuni, maana watu walijua inatakiwa wakuzwe na serikali, tuendelee kuwa na ujuzi mwingine ili tuendelee kujifunzia kwake, maana ajira zimesumbua sana. Kuna kipaji kinakuja ukiwa mtu mkubwa, na inatakiwa serikali na yeye ikuze kidogo, ili wengine tuone hapo, tuendelee kubuni mambo mengine zaidi. Tunaomba kwa maelezo niyo naomba serikali imsaidie.
Kwa jina naitwa Tabitha Saidi Ibrahimu, mke wake na Saidi Ibrahimu. Tunatengeneza majiko ya kisasa yanatumia kokoto na mkaa. Wakina mama msiwe na shida, mtumie hayo majiko. Naomba serikali mtupe msaada ili tuendelee mbele.
Majiko haya unatengenezaga mwenyewe au unapewaga support labda na mama, watoto?
Sasa anayonisaidia ni mke wangu hapo. Ndio anaongea kwa majiko haya, mimi na vingine nakuwa natengeneza hapo, nashona viatu, mivuli.
Kwa na yeye kidogo ujuzi anao.
Ni mtaalamu kabisa wewe, usimuone hapo. Ni mtaalamu kabisa. Ni usimwambie mambo ya kuni.
Sasa ndio maana anasema na mimi unifundishe baba.
Yaani sasa hivi usimwambie kwamba nenda pika chakula kwenye kuni, hakuna. Ili jiko limesha mfanyia kazi, tunatoka hapa saa 10. Lakini kuja kumaliza dakika 15 chakula chetu tayari.
Tayari.
Tayari chakula chetu. 15 mandizi haya ya kwetu ya Bukoba. Pa tayari dakika 15 tumeweka hapo. Tumekula. Hey. Labda nikuchezea mlango, nikuchezea mlango, nikuchezea mlango hapa, nataka moto huu, nataka moto huu, nataka moto.
Mlango huu sasa.
Basi. Hey.
Basi mtazamaji wa Faraja TV, mpaka sasa hatuna la ziada. Tumeweza kutambua na tumeweza kujifunza mengi zaidi kuhusiana na jiko hili ambalo linaokoa matumizi ya mkaa.
Sana.
Hapa linatumia kokoto na chenga kidogo tu, afu kishaunga hivi kama mzee wetu alivyotuelekeza, basi kila kitu kinakaa vizuri zaidi. Mimi naitwa Nyambili Yohana, nikutakie siku njema.